Wa taarifa hiyo, shambulizi la kigaidi lililotokea jioni katika soko lenye watu wengi kaskazini mwa mji mkuu wa nchi hiyo Mogadishu, na kwamba habari za haraka zinaeleza kuwa watu 11 walipoteza maisha eneo la tukio huku wengine 10 wakijeruhiwa. Kundi la kigaidi na la ukufurishaji la Al-Shabaab limetangaza kuhusika na mlipuko huo. Aidha, polisi imesema kuwa bado inaendelea kufanya uchunguzi wa hujuma hiyo na kwamba baadhi ya waliojeruhiwa wana hali mbaya sana. Kwa mujibu wa Mohamed Abdikarim, kamanda wa polisi, amesema kuwa hujuma hiyo iliyotokea katika mji wa Wanlaweyn ulio umbali wa kilomita 70 kaskazini mwa Mogadishu. Kadhalika amefafanua kuwa wahanga wote wa hujuma hiyo ni raia wa kawaida. Mji wa Wanlaweyn unakaribiana na kambi ya kijeshi ya Marekani ambapo askari vamizi wa nchi hiyo huongeza ndege zake zisizo na rubani katika kufanya mashambulizi ya kinyama ndani ya maeneo tofauti ya nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Genge la kigaidi la ukufurishaji la Al-Shabaab limekuwa likidhibiti maeneo mengi ya vijijini vya Somalia tangu mwaka 2011. Asante sana mtazamaji wa ZENJ TV kwa kuchagua ZENJ News, na ni hayo tuliokuwa tumekuandalia katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Ivan Mapunda. Asante.